Naitwa Mohamed Janabi. Leo tarehe 19 mwezi huu wa 10 2023 tumetoka watunuku vyeti wa pongezi wafanyakazi wetu wa hapa hospitali ya Muhimbili ya Taifa ya Mloganzila, na hawa ni wauguzi wa vyumba vya wagonjwa mahututi, ICU, medical na surgical upande mwingine. Kiujumla wamepata vyeti kwa sababu gani? Wamepata vyeti hizi unit zetu mbili kwa kuzuia wagonjwa kupata, kitaalamu inaitwa bed sores, lakini ni vidonda ambavyo vinatoka na kwenye sehemu za makalio au miguuni au mikononi. Na inaashiria nini? Ukiona mgonjwa amekuja na unless kwamba ametoka napo nyumbani, lakini kwenye hospitali zetu ukiona mgonjwa amekuja bila hivyo vidonda akapata vidonda wakati yuko hospitalini, vinaashiria kwamba huduma za uuguzi sio nzuri sana au hazijawa bora sana, kwa sababu wagonjwa hawatakiwi kupata hivyo vidonda. Kwa nawashukuru sana mkurugenzi wa upande wa uuguzi, Sister Christina, mainchaji wote wa ICU zetu za hapa Mloganzila. Tunachofanya Mloganzila ni kwamba tunatoa ripoti za hivyo vidonda kila siku, na tunaona hii kota ya mwaka huu wa fedha wamefanya vizuri sana kwa kuwa na kupunguza namba za wagonjwa wanaopata vidonda vya tumbo, vya pressure sores, kwa sababu hatari ya hivi vidonda kwamba huwa vinafanya hali ya mgonjwa iwe mbaya zaidi, kwa sababu kama hawezi kusimama au kukaa alafu ana vidonda kwenye sehemu ya makalio, huwa vinaleta magonjwa mengine, infections zingine. Kwa rai yangu kwa wafanyakazi wetu wote wa hospitali ya Taifa, Muhimbili Upanga, Muhimbili Mloganzila, tuchukue mfano huu ulioonyeshwa na wauguzi wetu wa hapa Mloganzila kutoa huduma bora, na moja viashiria huwa wagonjwa kutopata vidonda wakiwa wodini.